J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, hali gani mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani pamoja na michezo. Naitwa Christopher Beda, mwana wa Jandulo, na nyuma ya kamera yupo AP Classic Wear. Karibu sana moja kwa moja katika mahojiano na mchambuzi masuala ya soka nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kushoto kwangu ni Mkalaboko ambaye nitakuwa naye sambamba kabisa mwanzo mwisho. Hii ni exclusive interview. Usisahau kusubscribe, kushare, comment kama Mtita JR, rafiki namba moja burudani pamoja na michezo. Kaka kwema?
Kwema, mambo vipi?
Salama kabisa.
Mimi niko poa.
Yes. Natamani tuanzie kwenye engo ya timu ya Simba Sports Club ambao wanakwenda kuvaana na Stellenbosch. Wanaanzia katika uwanja wa nyumbani nje kidogo ya Dar es Salaam, lakini ni uwanja wa nyumbani ambako New Amaan Complex Zanzibar. Simba Sports Club mnyama dhidi ya Stellenbosch. Ni kama habari mpya hivi kwenda kukutana. Kihistoria naona kama ni muda mrefu hawajakutana. Simba wanakwenda kuvaana na hao, vipi unaona wapi?
Kwanza sio hawajakutana, hawajawahi kukutana.
Yes.
Na Stellenbosch wanacheza survival football. Wanacheza kama wananyata. Simba wacheze kama chaja ya Kobe.
Kama chaja yako.
Kaja ya Kobe. Simba wacheze kama chaja ya Kobe kwa sababu survival football wanaocheza Stellenbosch kama wananyata ni timu ambayo inashambulia kwa kushtukiza, kwa kujilinda kwa pamoja kama timu, na wanapopata nafasi ya kushambulia kwa kushtukiza, ni kweli wanakushambulia na watu wake wote wakilifuata hilo shambulizi. Ndio survival football. Wanatumia nguvu za wachezaji wao, uwezo wao kulificha lango na kufanya hivyo. Lakini licha ya mfumo wao wa kucheza, ni moja ya timu ambayo inaruhusu sana magoli. Lakini ni timu pia ambayo inafunga magoli sio kwa idadi kubwa. Simba waendelee kucheza kama chaja ya Kobe kwa sababu Simba wameendelea kufanya kazi ngumu. Wanafunga idadi kubwa ya mabao, ni miongoni mwa timu ambayo ina safu bora ya ulinzi kwa imefunga magoli machache. Sasa tahadhari ni moja dhidi ya Stellenbosch. Stellenbosch wanacheza kama wananyata kwa sababu moja, wao ubora wao wa kupambana kiwanjani kwa maana endurance speed wako katika daraja la pekee. Simba uwezo wao kuflow na game uko katika daraja la pekee. Changamoto yao inakuja kwenye endurance speed pindi ambapo wanatoka kuflow sana, ile fluidity, ule mtiririko wao wa kushambulia kwa kutiririka kila maeneo, wanapokuwa wamepata magoli au kama mechi inavyozidi kwenda mbele, ile kasi inapungua. Stellenbosch kwa kucheza kwao kama wananyata, maana yake kama wanamkuta Simba ile kasi imepungua na hajapata idadi kubwa ya magoli, wanaweza kutupa mechi ngumu. Lakini kiuhalisia muundo wa kucheza wa Simba na ubora wa Stellenbosch, bado Simba wana nafasi kubwa kufanya matukio mengi muhimu, sababu Simba wanajilinda vizuri kuliko Stellenbosch, Simba wanashambulia vizuri kuliko Stellenbosch. Japo Stellenbosch ni moja ya timu ambayo komavu kwa utulivu wa kucheza, na kinachowafurahisha wengi Stellenbosch ni hili jina lao na kutokuwa na historia kubwa barani Afrika, na ndio msimu wao wa kwanza na shiriki, wanakuwa na ushindani huu. Sasa staili ya kucheza Stellenbosch na Simba, ndio nikasema Simba wanacheza kama cha Jacob, Stellenbosch hawa wananyata, kwa lazima kuwe na nidhamu ya kucheza.
Yes, natamani kufahamu hapo. Stellenbosch wao walimtoa Zamalek. Ukiangalia mzani wa Zamalek na Simba ni tofauti. Pengine ile hali ambayo iliwafanya wao waweze kuwatoa Zamalek katika uwanja wao nyumbani, yani wakiwa ugenini, inaweza ikawapa nguvu kubwa kuenda kwa Simba.
Kwanza Zamalek hawako mzani na Simba, si ndio maana hawapo hapa. Zamalek ni wabovu, si wamefungwa wameondolewa. Al Masry ni wabovu, si wamefungwa wameendelea. Timu bora ni hizi zinazokutana, lakini kila timu ina ubora maeneo gani? Ndio maana nikasema Simba ina ubora wa kuflow kwenye kushambulia sana pamoja na kujilinda vizuri. Ni timu ambayo inajilinda kwa ujumuifu na kushambulia, wanasema collective play, ambayo anacheza coach Fadlu Davids. Coach Steve Barker wa Stellenbosch anacheza survival football, kwa maana muda mwingi anapambana kujipa usalama, lakini akipata nafasi anakushambulia na anakushambulia pindi ambapo anapata nafasi ya kukushambulia, kwa maana ya kushambulia kwa usahihi zaidi. Sasa ukiangalia staili ya kucheza timu zote mbili zinatofautiana. Hawa wengine hawakupi nafasi, muda wote wanataka kutawala mchezo, kwa maana wako compact sana Simba kwenye attacks, kwa sababu wanacheza collective. Hawaruhusu walinzi wao wana hatari, hawaruhusu viungo wana hatari, hawaruhusu washambuliaji. Kwa muda wote mnacheza eneo dogo kwa ufanisi. Tafsiri yake ni kwamba wanatawala mchezo. Zamalek walikuwa wanacheza kwa upana sana uwanja, cheza kwa mapana ya kiwanja, wanashambulia kwa accuracy, wanapiga mipira mirefu kwa mshambuliaji wao ambaye ni target man. Kwa hiyo muda mwingi walikuwa wanaivusha mistari kwa mipira, hawavuki wakiwa wanaenda kwenye mistari wakiwa wanacheza. Simba wanavuka kwenye mistari wakiwa wanacheza. Tafsiri yake ni kwamba timu kama Simba inapocheza Stellenbosch, Stellenbosch wanaingia kwenye adha kubwa ya kuinvite pressure, kwa sababu muda wote mnapishana, mnacheza collective. Sasa ile hata kama mnakuwa mnajaribu kuwa disorganize, na kama Simba ilivyo imekuwa na wale washenga wawili Mpanzu na Kibu Dennis, tafsiri yake wanakwenda kuhit target kubwa ya Stellenbosch. Sasa nini ambacho nakitazama? Ugumu wa mechi uko pale pale, kwa sababu staili wanaocheza Simba sio ya Zamalek.
Na staili ambayo Stellenbosch inawapa tabu ni staili wanaocheza Simba. Ndio maana tuliwashuhudia wamefungwa na RS Berkane nafikiri kama utakumbuka.
Sasa tuende kwenye uhalisia ama kwa jicho lako unavyotazama performance ya Stellenbosch, lakini pia ukitazama performance ya Simba Sports Club mnyama. Natamani kufahamu hapo mwenye nafasi kubwa ya kupata ushindi ni nani? Kwa sababu timu bora inashinda popote pale.
Simba watashinda dhidi ya Stellenbosch licha ya ubora wa Stellenbosch, kwa maana ya mazingira ya nyumbani na ubora wa Simba nauona, kwa sababu kwa staili wanaocheza Simba wanahitajika tu kuwa makini kuzitumia nafasi na kujaribu kutulia na mapigo ya mchezo, control tempo of the game, kwa sababu wakati mwingine kushinda mechi sio jambo dogo, lakini mnapo drop intensity, na ndio kitu ambacho nakiona Simba kina madhara. Utaona hata mechi ya mwisho dhidi ya Al Masry wana drop intensity. Wakicheza vyema kipindi cha kwanza, kipindi cha pili intensity inashuka. Sasa mtu mwingine anaweza kana kusubiri kwenye intensity yako, anahangaika na wewe kipindi cha kwanza upati goli, kipindi cha pili anakurudi. Ndio style unaocheza Stellenbosch ya kunyata. Wamecheza na Al Masry na wale Zamalek hivyo hivyo, wananyatia. Zamalek wanajua watoto tunao. He he he, mtu mzima kavuliwa msuli nyumbani kwake. Ndicho wanachoweza kukifanya. Kwa hivyo wajitahidi sana kuwa makini ku drop intensity, watakapo drop intensity, lakini wanapopata muda wa kuflow na game, basi wa flow na matokeo mengi makubwa, ili hawa wawe kwenye pressure. Lakini kando na hilo, ukicheza nao kwa flow, umeenda nao umepinduka kipindi cha kwanza, umepinduka kipindi cha pili, oho, unaweza ukazima moto wa kupashia ngoma, shughuli ikaharibika.
Kocha Fadlu Davids amesema baadhi ya wachezaji pale anawafahamu vizuri sana. Kwa tafsiri yake ni kama vile hatima ya Simba ipo kwa Fadlu Davids. Unaliamini katika hilo?
Sasa si ndio kocha wa timu? Tunashindaje kumwamini kocha wa timu ambaye ndio anafundisha timu? Kwa hivyo lazima tukae tutamtrust yeye, ndio mwenye timu yake na ndio anayefundisha timu. Kwa hivyo sina shaka na Fadlu Davids anachokisema yeye kama coach kafanya wanasema pre-match analysis. Kabla ya mechi unafanya analysis, unakuja kwenye match content, unasema match plan content. Unaangalia maudhui ya mechi na ulivyoipangilia unakwenda kuikabili vipi. Na ndio maana makochi tunasema huwa tunazicheza mechi kabla hazijachezwa kujua ubora wa timu. Na eneo hilo Fadlu Davids amekuwa anakwenda kikachero sana. Kienda kikachero sana.
Sawa. La mwisho sasa kwenye safu nzima ya ushambuliaji, tutaraji kuona mabadiliko kutokana na mpinzani ambaye wanakwenda kukutana naye, kwa sababu tukitazama Steven Desse Mukwala si chaguo namba moja la timu ya Simba ambaye ni mzoefu kwenye first 11, lakini mechi iliyopita tuliona akipata nafasi, pengine ni kutokana ya aina ya mchezo ambao pengine mwalimu aliamini kwamba anaweza kupata nafasi. Je, kuelekea mechi hii tutaraji kuona kikosi tofauti na kile ambacho kiliotoa Al Masry?
Kwa sasa Steve Desse Mukwala ndio chaguo la Fadlu Davids kwenye mechi za ushindani. Uliona mechi ya mwisho, uliona mechi hizo muhimu, mechi za kawaida hizi ndio anapewa Leonel Ateba. Kwa Steve Desse Mukwala anaendelea kumwona. Steve Desse Mukwala ndio jiwe Fatuma la Simba. Wanamtegemea kuvunja milango migumu. Yeye ni mshambuliaji ambaye anakaa eneo la ushambuliaji. Ateba ni mshambuliaji anaweza kucheza eneo la ushambuliaji. Vitu vile tofauti. Mshambuliaji anayekaa eneo la ushambuliaji, matukio sahihi ya kiushambuliaji anafanya. Mshambuliaji anayecheza eneo la ushambuliaji utakuta muda mwingi anahangaika kutengeneza timu ikiwa inashambulia, na wakati mwingine tunamuona anafunga. Sasa Steve yeye ni mshambuliaji anayecheza eneo la ushambuliaji kwa ufanisi mkubwa, kitu ambacho nategemea kumuona ataendelea kumwamini. Na anamwamini sasa hivi. Ndio mchezaji anayetegemewa. Kwa ukisema aaminiki, mbona ndo kacheza mechi ya Al Masry ya mwisho? Dakika 90. Mechi ya Al Masry sana kucheza na wale nani wale? Nani hao? Stand si nani?
Kuna ile unasemaga ukifanya vizuri unazidi kuaminika.
Kashafanya vizuri, anaaminika.
Kwa hiyo nafasi ya Ateba ni kama vile sasa inakwenda kushuka.
Anaaminika. Sio anakwenda kushuka aaminiki. Anakushuka unamuona acheze mechi muhimu.
Lakini anafunga.
Aaminiki. Anafunga dhidi ya nani? Aaminiki. Kwa sasa hivi aaminiki. Steve Desse kaonekana na wakonga mashabiki wengi mpaka kocha. Aaminiki Ateba.
Basi nikushukuru sana.
Asante sana sasa.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.